Wiki iliyopita, maeneo ya Makuku, kaunti ya Makueni, chombo cha metal chenye uzito wa kilo 500 kilianguka kutoka angani katika kijiji cha Makuku, kaunti ya Makueni na kusababisha hofu kwa wakaazi wa eneo hilo. Kulingana na mamlaka ya anga ya Kenya, Kenya Space Agency, chombo hiki kinaaminika kuwa sehemu ya pete ya kutenganisha, yani separation ring, kutoka kwenye gari la kurushia rocket. Kwa mujibu wa taarifa za awali, mamlaka hiyo imesema kuwa kitu hicho hakileti tishio la moja kwa moja kwa usalama wa wakazi au mazingira. Wameshauri wananchi kuwa watulivu huku uchunguzi zaidi ukiendelea kufanywa ili kubaini asili yake halisi. Tukio hili limetoa changamoto mpya kwa Kenya kuhusu udhibiti wa uchafu wa angani, yani space debris, na umuhimu wa teknolojia ya uchunguzi wa anga. Licha ya matukio ya mara kwa mara ya mabaki ya anga kuanguka duniani, ni nadra sana kwa vitu vyenye ukubwa kama huu kuanguka katika maeneo yenye watu. Wananchi wa Mukuku wamehimizwa kutojaribu kugusa chombo hicho au kujaribu kukifanyia majaribio, kwani kinaweza kuwa na mabaki ya kemikali au vifaa hatari. Hatua za usalama zinaendelea kuimarishwa huku mamlaka za kitaifa zikiendelea kuchunguza suala hili kwa undani zaidi. Hili si tukio la kwanza la aina yake duniani. Nchi nyingi zimekumbwa na changamoto ya uchafu wa angani hususan kutoka kwa roketi za majaribio au mabaki ya satellite. Kwa mfano, katika miaka ya karibuni, mabaki ya rocket kutoka programu za anga za Uchina na Marekani yameanguka katika maeneo ya vijijini na hata baharini. Maswali yanayobaki ni je, roketi hii imekuwa ya programu ipi na hatua gani zitachukuliwa ili kuepusha matukio kama haya siku zijazo? Ungana nami kwenye Theek TV ili tukujuze zaidi. Jina langu ni Michael Juma.